Habarini za jioni ndugu zangu na rafiki zangu wote Facebook. Imekuwa ni muda mrefu sana toka nimefanya live program hii kwenye akaunti yangu ya Facebook, na sababu tu ni kwamba tumekuwa na mahangaiko mengi sana hivi karibuni, mahangaiko ya sisi kupambana na hali halisi ya maisha, mkifahamu tu kabisa ya kwamba awamu hii ya tano kidogo imekuwa na mabadiliko ya mambo mengi sana, yaani maisha hayaendi tena kama alivyokuwa anaenda kwenye miongo mingine huko nyuma. Kuna vitu vingi haviko sawia, vitu vingi vimekwenda shagalabagala kidogo. Kwa hiyo tukajikuta tunalazimika kuongeza bidii ya utafutaji wa pesa, kuongeza bidii ya mapambano na mashindano katika shida na adha mbalimbali. Lakini licha ya hivyo, familia zetu zimekuwa, yani familia zimekuwa, hatujabakia vile vile, maana yake kadiri miaka inavyoenda, maana yake watoto wanaenda wanakuwa, na wengine wanazaliwa. Kwa hiyo hawa wanaokuwa wanahitaji shule, wanahitaji matunzo, wanahitaji gharama mbalimbali ambazo mimi kama baba ni lazima nijikute tu responsibilities zikiongezeka, maana yake na wewe pia speed ya kukimbia inabidi iongezeke. Moja, lakini mbili, mashindano ya umri, kwamba miaka yetu inakwenda. Sasa hivi nina miaka 40 na umri huu umeshaenda sana kwa kweli. Lazima kuweka baadhi ya mambo fulani fulani ambayo hayakuwa yamekaa sawia uweze kuyaweka sawa. Lazima tuhakikishe kwamba baadhi ya vipengele pengele ambavyo tulikuwa tukivipuuza kwa sababu tunajiona bado ni vijana, tunajiona bado ni wabichi, ni wateke, we still have time. Tunafika mahali we need to wake up from that kind of sleep. Lakini licha ya hivyo ni jambo la muhimu pia sisi kuelewa na kugundua ya kwamba tunapofika mahali fulani ambapo tunahitaji kuweka mabadiliko, mabadiliko haya yanaweza kuwa pia ni ya marafiki, jamaa na ndugu na wengineo. Wanaohitaji kuwapozi pembeni unabidi wapozi tu, wanaohitaji uendelee nao unabidi uendelee nao tu, unahitaji kubakia kuwasiliana nao wakiwa mbali inabidi uendelee kuwasiliana nao wakiwa mbali, kwa sababu kama hakuna cha ziada ambacho unaweza kukipata kwa kuweka ukaribu na wao zaidi, basi si vibaya mkaendelea kuwasiliana from a distance, umeelewa? Kwa hiyo mabadiliko haya yalipelekea mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunafanya zamani mitandaoni yapungue kwa sehemu kubwa sana. Na nimefika mahali naona kuna shida katika ulimwengu wa roho, na shida hii inayotokea inatokea kwa sababu tumekuwa na wanyanyembe wengi sana. Tumekuwa na kizazi kile, ile era ya awali ile, baada ya sisi wa current era kulala usingizi, ile era ya zamani inajaribu kurudi kwenye domination, kitu ambacho hatuwezi kukiruhusu kwa namna yoyote ile. Hata ikibidi kutumia nguvu, tutatumia nguvu kuhakikisha kwamba kile kizazi cha awali tuna shut down, kisiendelee kuwadanganya watu. Ni sawasawa na leo hii unakuta mzazi anamwambia mtoto wake kwamba mwanangu, mimi mwanangu nilisoma katika maisha ya shida sana. Nilikuwa natembea kwa mguu kilomita 20. Anataka mwanae, na leo hii katika ulimwengu wa leo mtoto ambaye yuko kwenye karne ya 21 wanataka umtembeze kwa miguu kilomita 22 kama ulivyokuwa unatembea wewe kilomita 22 kipindi hamna usafiri. Kwa sababu wewe ulikuwa unatembea kilomita 22 miaka hiyo ya nyuma, haukuwa unatembea kilomita 22 kwenda shuleni kwa sababu ulikuwa unapenda. Haukuwa unatembea kilomita 22 kwenda shuleni eti kwa sababu usafiri ulikuwepo na ulikuwa hutaki kupanda huo usafiri. Uongo. Ulikuwa unatembea kilomita 22 kwenda shule sio kwa sababu ulikuwa unapenda, kwa sababu hakukuwa na option nyingine. Lakini mtoto ambaye yuko kwenye karne ya 21 leo hii, huwezi kumwambia na yeye apply methodology ambazo wewe ulikuwa ukizi apply kwenye karne ya 20, I mean karne ya 19 au karne ya 15. Haiwezekani tukatumia methodology hizo. Lazima mambo yaende yakibadilika. Mtoto ambaye anasoma leo hii kwenye kizazi cha leo, lazima mfike mahali sawa sawa, nyinyi kama wazazi msijaribu watoto hawa na wao wapitie shida na adha ambayo nyinyi mlizipitia. Sio sawa hicho, it's not acceptable. It's not acceptable kabisa in whatsoever. Somo langu ambalo nataka nilifundishe siku ya leo linahusu mwisho wa dunia. Nataka nizungumze kuhusu mwisho wa dunia. Na mwisho wa dunia, walimu wengi sana wamefundisha kuhusiana na mwisho wa dunia. Kumekuwa na watu wengi ambao wamekuwa na maelezo mengi sana kuhusu mwisho wa dunia. Wamekuwa na maneno mengi ya kusema kuhusu mwisho wa dunia. Wengine wamechanganya mwisho wa dunia na mambo ya ujinga ujinga, sijui unyakuo. Wengine wamechanganya mwisho wa dunia na mambo mengine yasiyokuwa na maana ndani yake humo, mpaka hata wameipoteza ile concept zima ya mwisho wa dunia. Lakini tunaposema mwisho wa dunia, mtu mmoja anaweza kauliza, what the meaning of mwisho wa dunia?
Yes, unasema end of the world, mwisho wa dunia, it's end of the world. Yeah, I know, mwisho wa dunia is end of the world. What the meaning of it? Maana yake nini mwisho wa dunia? Okay. Na mimi nataka tupitie kipengele hicho, tukiangalie kwa uzuri kabisa na kwa utulivu. Na mimi nia yangu kabisa sitaki nikuvuruge, sitaki nikuchanganye, sitaki nikupeleke mahali ambapo a point of no return. Nataka nikupeleke mahali tu nikusaidie kufikiri, nikusaidie kuona vitu ambavyo ulikuwa huvioni hapo awali, nikusaidie kutathmini baadhi ya vitu ambavyo labda vinaweza kuwa vinaleta mkanganyiko kwenye uwezo wako kufikiri, kwa sababu haya mambo mengi yanataka tutumie akili, kitu ambacho watu wa dini wanawaambia watu hawapaswi kutumia akili zao. Kushindwa kutumia akili ndiyo kunakofanya uongo uendelee kutaradadi katika ulimwengu wetu huu. Kushindwa kutumia ubongo wako vema ndiyo kunakopelekea uongo uendelee kuota mizizi na kukomaa na kuzaa makomamanga ambayo yamekuwa yakileta shida kwenye vizazi vyetu hivi mpaka leo hii. Kwa hiyo ni muhimu sana utumie akili yako, kwa sababu hiki ninachoenda kukizungumza kitakuhitaji sana utumie akili yako kwa upana zaidi. Tuanze sasa. Tukisema mwisho wa dunia, akili za kila mmoja wetu, sawa, ukimbilia kutazama sayari ya dunia. Halafu ndipo hurudi kwenye maneno hayo na kufikiri ni mwisho wa sayari. Unajua tunapotamka tu mwisho wa dunia, wengi wenu mnakimbilia kuwaza mwisho wa dunia, manake ni mwisho wa ili lisayari. I don't know. Je, hii ni fikra nzuri? Kwamba mimi nikisema mwisho wa dunia ninamaanisha sayari ya dunia kufikia ukomo wake. Inafikaje ukomo wake? Mimi sijui kama sayari dunia iliumbwa ifikie ukomo, kwamba one day sayari ya dunia itaumbwa, it will go, itarotate kwenye muhimili wake, alafu pap imefikia mwisho, kwamba now this is the end of the world, sayari ya dunia, you have reached an end. Does it mean that way? I want you to think properly. Okay. Labda tutazame wapi kila mtu alijifunza kuhusu mambo haya. Yaani moja, tuangalie kitu hiki kinaitwa dunia. Tuangalie kitu hiki kinaitwa dunia kilitokea wapi. Lakini pia tuone wapi tulijifunza kuwa kutakuwa na mwisho wa kitu hicho. Yaani wapi Biblia au wapi maandiko matakatifu au ni nabii gani au ni mahali gani Mungu alizungumza na wanadamu mahali popote pale akawaambia kwamba hii sayari inaiumba leo inaitwa dunia itazunguka kwenye muhimili wake, alafu ipo siku itafika mwisho. Yaani maana yake kwa lugha nyingine ni kwamba sayari dunia imewekwa kwenye kamba, kamba ambayo inaenda inajikunjua, inakunjuka au inajikunja, aidha inakunjuka au inajikunjua kwenye kitu fulani. Alafu Mungu akaweka muda kwamba after a certain period of time hii dunia itagota kwamba nao imefika mwisho, haiwezi kurotate tena kwenye muhimili wake. Je, inaweza kuwa inamaanisha hivyo kwamba mwisho wa dunia manake dunia imefika sehemu sasa imeisha, au alimaanisha kwamba itafika mahali hii dunia sasa yani iishe? Nielewe, nazungumza, ninaposema dunia nazungumzia scope ya sayari. Sayari as a planet, we are inside the planet, inaitwa dunia. That's what I'm talking about right now. Kwamba tukisema mwisho wa dunia, does it mean sayari ambayo sisi tumo ndani yake itafikia mahali hiyo sayari ikome? Okay? I know hapo ulipo sasa hivi na akili yako inakuchaji kidogo. You are thinking. I know you are thinking. That's okay. That's okay. Twende pole pole tu. Mimi nataka nikufikirishe kwanza ili uweze kuona ujinga wa watu wanaowapotosha na kuwadanganya watu humu duniani. Jambo la tatu ambalo nataka ulitazame, utagundua sosi ya wanasayansi na wagunduzi wa mambo ya kale tokea mwanzo ilikuwa ni Biblia. Kwamba vitu vyao vingi wanapofanyia utafiti, reference walikuwa wanaifanyia Biblia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine utagundua Biblia ndio iliyokuwa na records za vitu vingi vya historia ambavyo watu wa kale walikuwa wakivifuata, walikuwa wakivifuatilia kutokea ndani ya Biblia. Kwa hiyo Biblia ndio imekuwa kiongozi kuwaongoza wanahistoria wengi kuelekea mavumbuzi na mambo ambayo walikuwa wakiyatafiti hapo awali. Yaani walikuwa wakifika sehemu hawana taarifa sahihi kuhusu kitu fulani, walirudi kufanya reference kwenye Biblia ili waweze kuona what did the Bible say about this. Sasa kama Biblia ndio ilikuwa reference ya mambo mengi ambayo walikuwa wakiyafanya na wakiyatafiti na kuyafuatilia, maana yake ni muhimu sisi pia tukaitumia Biblia kutuongoza kujua juu ya hiki kitu wanakiita mwisho wa dunia. Lakini Pengine pointi nyingine ni kwamba wanasayansi hao waliendelea mbele na kuleta mavumbuzi mengineyo mengi, sawa, katika mifumo ya elimu. Yaani wanasayansi hawakuishia tu kuitathmini dunia na uumbaji wake, waliendelea mbele wakapata magunduzi ya mambo mengineyo mengi sana, magunduzi ambayo nasema naita ni ya kijinga. Kwa nini? Kwa sababu walifika sehemu wakaanza kugundua kwamba mara wameona sayari ya Pluto, mara sijui kuna sayari ya Mars, mara sijui kuna sayari ya Jupiter, wakapachika pachika majina Jupiter, Pluto, sijui Mars, sijui nini. Na vyote hivi katika mazungumzo na maelezo yao wanaelezea kwamba viko kwenye mfumo unaitwa mfumo wa nini sijui wa galaxy system, I don't know, whatever. Mifumo hii ambayo wao katika ugunduzi wao na tathmini yao na usomi wao waliigundua kwamba kuna sayari zingine huko nje, kuna sayari inaitwa Mars, kuna sayari inaitwa Pluto, kuna sayari inaitwa Jupiter na nyinginezo nyingi sana, ambazo zote hizi wakazitengenezea mifumo na kuzichorachora katika mapicha picha na mafundisho ambayo leo hii sisi tunakwenda shuleni tunasoma na kujifunza ndani yake. Lakini mnielewe vyema kabisa wana wa Mungu kwamba Mungu wetu sisi, he is beyond limitations ya akili za wanadamu. Yani God can do everything and anything to us. He has that power. Umeelewa? Wanadamu wengi wanaoruka na vyombo kwenda huko angani kwenda. Okay. Kwa hiyo ndugu zangu na marafiki zangu, mnielewe vizuri. Ana uwezo Mungu wa kucheza na akili zetu sisi. Ana uwezo Mungu wa kukuzungusha ndani ya Tanzania hii hii, akakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, kama alivyomfanyia Elia. Unaona kilichotokea kwa Elia. Watu wengi wanaamini kwamba magari ya moto yalimchukua Elia yakampeleka mbinguni. Uongo. Magari ya moto hayakumchukua Elia yampeleke mbinguni. Magari ya moto yalimhamisha Elia kutoka magari ya moto hayakumhamisha Elia kutoka duniani kwenda mbinguni. Wala Henoko yule ambaye tunamsoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ingawa rekodi zinasema Bwana alimtwaa, lakini kipindi kile hakukuwa na mtu mwenye uwezo wa kufikiri au kuwaza kwamba Mungu anaweza kumhamisha mtu eneo moja akampeleka eneo lingine. Na majibu ya haya mambo yote tunakuja kuyaona kwenye Agano Jipya, wakati yule jamaa aliyekuwa akimhubiri, yule jamaa wa Ethiopia, yule Mkushi, alizungumza na yeye, akazungumza na yeye, akazungumza na yeye, akamfikisha mahali fulani, akamshusha, akambatiza kwa maji. Alafu baada ya kumbatiza, Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akamnyakua kutoka lile eneo, akaenda kumdrop sehemu nyingine. Haya yote ni mambo ambayo yanakuja kutokea kwetu sisi ili tuweze kufigure out kwamba possibility ya Mungu kumtoa mtu mmoja eneo, kumtoa mtu eneo moja akaenda kumdrop eneo lingine ni kubwa. Kwa hiyo Elia ni kweli, Elisha ni kweli alimuona Elia akichukuliwa na magari ya moto, lakini anayeweza kutupa assurance kwamba baada ya kuchukuliwa na magari hayo ya moto Elia alikwenda moja kwa moja mbinguni, hakuna. Hakuna anayeweza kuthibitisha. Alikwenda mbinguni kama ambavyo mimi pia nimewahi kwenda mbinguni na Air France. Mimi nimewahi kwenda mbinguni pia na British Airways. Mimi nimewahi kwenda mbinguni na Emirates. Nimewahi kwenda mbinguni na Ethiopia Airlines. Nimewahi kwenda mbinguni na ndege. Wewe pia uliyewahi kupanda ndege umeshawahi kwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu mbingu ni surface kutoka uso wa maji. Ile surface ya maji ile, ukiinuka nchi moja juu, hilo eneo linaitwa mbingu. You guys, you have to understand the concept ya Biblia. Uso kutoka uso wa maji, ncha moja kutoka uso wa maji, hiyo open space hapo katikati inaitwa mbingu, anga linaitwa mbingu. Now you guys, you have to understand. Kwa hiyo it is true, I agree 100% kwamba Elijah alikwenda mbinguni on a concept ya space between the face of water na hiyo sky hapo juu. Hii ile eneo ni kweli magari ya moto yalimnyanyua Elia akawa hewani. So alienda mbinguni, yes. Lakini ukweli kwamba Elijah alikwenda mbinguni kwa Mungu Baba, hapo kidogo tutakuwa tuna maswali. Nitakuwa na maswali na utakuwa na maswali pia ya kuuliza. Kwa sababu who can prove kwamba Elijah was in heaven? Kwamba Elijah baada ya kunyakuliwa pyu moja kwa moja directly alizipenya mbingu, akaenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, akaenda akakaa na kula ugali kule mpaka leo hii. Who can prove it? Nobody. Alipokuja Yesu from heaven Anawaambia wanafunzi wake, tena hakuna aliyewahi kwenda kwa Baba isipokuwa mimi niliyeshuka kutoka kwa Baba. Jesus ana prove kwamba there was no any human in this flesh aliyewahi kwenda mbinguni kwa Baba na akakaa huko. Hakuna miongoni mwa wanadamu wenye nyama na damu, hakuna hata mmoja isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. This is the proof kwamba ni uongo kuwaambia watu Elijah alikwenda mbinguni kwa Baba. Kwenda mbinguni, wote tunaenda mbinguni. Mimi pia nimeenda mbinguni. Yes, nimeenda mbinguni na kukaa more than 12 hours mbinguni. Nimekaa masaa 12 angani, ambako ni mbinguni of course, nikiwa ndani ya ndege. How many hours nimewahi kukaa mbinguni? Well, I cannot tell. I have to calculate how many hours nimefly from Dar es Salaam to Dubai, from Dar es Salaam to Zurich, from Dar es Salaam to JFK, from Dar es Salaam to Holland, from Dar es Salaam to all these international airports. I don't know. Ukiniambia nipige mahesabu masaa mangapi nilikaga mbinguni, I cannot tell you. Lakini mbingu, elewa, ikisema mbingu haimaanishi to the heavens, to the spiritual realm. Hakuna kiumbe mwenye nyama na damu anayeweza kuingia spiritual realm na akakaa huko eti akaanzisha makazi. Na nitazungumzia habari ya Petro na ya Paulo. Najua wengi mtanipa reference. Mbona Paulo anasema nilikwenda mpaka mbingu ya tatu? Tutazungumzia hiyo kwenye masomo mengine, not now. So, lakini wanasayansi hao waliendelea mbele, nimesema wakagundua mambo mengi, majupiter, mapluto, manini, ambao haya yote haya yanakuja kuleta mgongano wa elimu na ufafanuzi wa mambo mengi. Na unajua shida kubwa ya watu ambao wanatuletea mivurugano ya kielimu ni wasomi. Wasomi wengi ambao wamemeza elimu hizi za kina nani hawa, wakina Pluto, wakina nani Plato. Elimu za kina Plato ndio zimewatia ujinga watu wengi sana, kwa sababu unapojaribu kuileta science ikubaliane na neno la Mungu ni vitu ambavyo haviwezi kuendana. Science is against God always. Science haiamini kwamba kuna Mungu. Sasa watu wanaokwenda kusoma masomo ya kidunia na elimu za dunia wakaelimika katika elimu za kidunia, wanajaribu kutumia elimu za kidunia kuja kupambanua maneno ya Mungu, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Naomba nisonge mbele. Mwisho wa dunia huende ikawa ni statement tata kidogo yenye kuhitaji maelezo zaidi na kuangalia engo tofauti na kutafuta muktadha sahihi wa maneno haya. Ukisema mwisho wa dunia, what do you mean? Mwisho wa dunia unamaanisha nini? Mwisho wa dunia kwamba Tanzania iko kwenye mkia wa dunia, kwamba now this is the end of the world, au unasemaje? Unaposema mwisho wa dunia, what exactly are you referring to? What exactly are you referring to? Lazima tuangalie tujue muktadha wa neno mwisho wa dunia. Tukisema mwisho wa dunia tunamaanisha nini? Mwisho wa hili sayari ambalo Mungu aliliumba, au mwisho wa dunia tunamaanisha nini? Tukisema mwisho wa dunia tunamaanisha mwisho, end of the living things around the world, au tunamaanisha kitu gani? Kwa sababu when you are teaching people kwamba this world will come to an end, lazima tuwe clear, lazima tuwe clear kuambia watu how will it come to an end? How? Kwamba this entire universe will be destroyed? So what? Then why would it be destroyed? Because of you committing adultery? Yani you commit adultery and then you make God destroy the entire universe because of you committing adultery? Are you crazy? How can it happen? Yani you are committing adultery and then here you go teaching people kwamba God is going to destroy all of this world, this planet. God will destroy it into ashes. And I'm asking you, why? Why would he do that? Unasema because I have committed adultery. Are you okay up here? It doesn't make sense. It doesn't make sense. And uhitaji kuwa PhD holder to understand this. You don't need to be a PhD holder to understand such kind of minor issues. I cannot destroy my house because of my daughter committing adultery. I cannot do that. So I hope you guys, you think God is crazy to destroy the entire universe just because of you committing adultery. Because I cannot do that. If my daughter commits adultery, I'll get my daughter out of my house. I won't destroy the house. Niingie gharama kubwa kujenga nyumba, then I go and destroy my whole house because of you, my dear. Hey, wakati I have other daughters who can stay in the house who are clean and safe and good, why would I destroy it? Why? I don't know. Let's go. Twende pole pole. Lakini ni muhimu pia kutazama historia ya maneno haya. Je, yalitamkwa na nani hapo kwanza? Kama yalitamkwa na Mungu, basi ni vema sisi kujifunza kwa huyo, sawa, badala ya kutoa hitimisho la ufahamu wa akili zetu, kwamba kama aliyezungumza habari za dunia kufikia mwisho wake, sasa ni vizuri sisi Tusiconclude kwa akili zetu, tusihitimishe tu kwamba dunia itaisha like this, kwamba kutakuwa na unyakuo, malaika watanyakua, watawabeba wateule. Mungu anamaanisha hivi unavyosema wewe? Are you speaking God's mind? Unaposema mwisho wa dunia, dunia itatiwa moto. Wait a minute, wait a minute. Je, ni Mungu ndiye anamaanisha hivyo? Or is this you are just thinking? This is very important. Kwa sababu it could be just mawazo yako tu unafikiria wewe, and you're preaching to all of the people waweze kuamini kwamba what you are saying is true. Mimi, I'm not telling you what I'm saying is the truth. No, I am telling you so that we can reason together. You think and I think. And then let's come to conclusion. Tuseme now, what does it mean? Kwa mimi I'm just showing you angles mbalimbali uweze kuelewa. Aliposema hii dunia itafikia ukomo wake, dunia yote itakunjwa kama karatasi, what does it mean? Kwa sababu mahali pengine tunamsikia Paulo anawaambia wanafunzi, anasema hivi tena, msiifuatishe namna ya dunia hii. Look at this. Msiifuatishe namna ya dunia hii. Kwa lugha nyingine, msiige mifumo na staili ya maisha ya dunia hii. Stop there for a minute. Let's go back to the scriptures. Kama anasema msifuatishe mifumo ya dunia hii, kitu gani hasa kinazungumzwa hapo? Dunia. Listen. Hii dunia anasema msifuatishe ni hili lisayari lina, msifuatishe namna ya dunia hii. Does it mean hii dunia as a sayari? I'm not talking of human being, I'm talking of dunia as a sayari. Ina kitu gani sisi cha kuiga? Wanasema wengine mahali pengine, asiyefunzwa na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu. Na kuuliza wewe, huu ulimwengu unamfunzaje mtu? How can the world teach you anything? You guys, you have to think, you have to be wider in your thinking capacity. You have to be wide. Tusiwe watu ambao tunasoma tunakuwa narrow minded kwenye engo moja, una conclude vitu, you starting preaching and teaching people things that you are not even sure of. Twende polepole. Kwa hiyo kama aliyesema habari za mwisho wa dunia ni Mungu, then we have to focus, we have to stick with him. Yaani yeye huyo atuongoze sisi kujua alikuwa anamaanisha nini. Kwa lugha nyingine, tunatakiwa tumstudy Mungu akili yake. Alichoposema kwamba hii dunia itafikia ukomo wake, alikuwa anamaanisha nini huyu Mungu? What were you trying to say, God? What were you trying to say? What were you trying to say, Master? This is the question tunataka tujiulize. Tunaona maneno haya Mungu akiyatamka kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 na mstari wa 8 mpaka ule mstari ule wa 5 mpaka wa 8. Maneno haya Mungu anayatamka kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 8. Maneno haya Mungu anayasema hivyo. Hebu naomba nisubiri kidogo. Let me get my Bible. Let me get my Bible here. Don't go away, please. I'll be right back. Unaona hivi vitu hivi bwana vimeleta mivurugano mikubwa sana. Kwa mara ya kwanza kabisa Mungu anaifyeka dunia. Mara ya kwanza kabisa Mungu anaifyeka dunia. Kwa sababu Mungu ameshawahi kuifyeka hii dunia. Hii dunia imeshawahi kufyekwa na Mungu kwa mara ya kwanza. I want to show you dunia ya kwanza ilifyekwaje na ya pili itafyekwaje. Then we will see. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Najua tayari umeshaanza kupata idea. Okay, Mwanzo sura ile ya 6, Mwanzo sura ya 6. Tobias wewe. Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 5 nasoma. Katika Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka ule 8 nasoma, nasema hivi. Na Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu yamekuwa makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Mstari wa 6. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana hajawahi kugaili kwa sababu ameifanya dunia.
Bwana amewahi kugaili kwa sababu amemfanya mwanadamu duniani. You people, you have to understand. God hana mpango wa kudestroy hii dunia. He has never regretted creating this universe. He has never regretted. You telling people, teaching people kwamba God is going to destroy it, ole wako. Mstari wa 7 anasema hivi, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya. Mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Look at this. This was the first time. This was the first time. Na unaona wakati wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu kwamba Bwana, tell us how will it happen? Akauliza nini? Akamwambia end of the world, how will it happen? Jibu la Yesu lilikuwa very simple. Akamwambia it will happen just the way it happened in the days of Noah. Yani everything happened to the days of Noah, it will be the same. Just the same. Hakutakuwa na kitu kipya. It will be 100% the same. So now, if it will be the same, then we have to go back to Noah and see what exactly happened to Noah. If things that happens to Noah in those days were just like what people are preaching today, then we are in trouble. Lakini if it is the contrary, what happened to Noah and what people are preaching today, kama ni vitu viwili tofauti havifanani, then habari nzima ya injili imeingiliwa na vibaka na majambazi. I've been calling them so. Imeingiliwa na majambazi. Okay. Tupige hatua. Tuanze somo letu namna hii sasa. That was the introduction. Tuanze somo namna hii. Mwisho wa dunia unamaanisha nini hasa kati ya mambo yafuatayo? Tukisema mwisho wa dunia inamaanisha nini kati ya mambo yafuatayo? Moja, je, humaanisha ni mwisho wa hii sayari ya dunia? Mbili, je, humaanisha ni mwisho wa viumbe vyote viovu vilivyomo duniani? Tukisema mwisho wa dunia, tatu, au inamaanisha ni mwisho wa kila kitu na kufutwa kabisa kwa sayari hii ya dunia? Mambo makuu matatu naomba uyazingatie. When we talk about end of the world, tunamaanisha nini? Je, tunamaanisha mwisho wa sayari hii ya dunia? Yani maanake the world as a planet is going to end. Does it mean so? I don't know. Tutaona majibu yake baadaye. Lakini tukisema pia mwisho wa dunia, je, humaanisha ni mwisho wa viumbe vyote vilivyomo ndani ya dunia kama ilivyokuwa kwa Nuhu? Sitaki kukupa jibu, utatoa jibu wewe. Tatu, au je, humaanisha ni mwisho wa kila kitu na kufutwa kabisa kwa sayari hii ya dunia? Yani maana yake point namba 3 inamaanisha hivi, inamaanisha maana yake the world pamoja na vilivyomo ndani yake vyote they will be destroyed. Does it mean so? The question is, je, ndivyo inavyomaanisha? Mimi sijui. Taendelea na somo langu next time. Please be here. Don't go away. Make sure you stay around. Tunapozipitia hizo point, hizo nondo kuu tatu kwa upana wake. Niwatakie jioni njema.